Sasa niongee na wewe ambaye unakata tamaa. Kama Mungu angelikuwa anakata tamaa, kama Mungu angekuwa anakata tamaa, sijui hata kama sisi tungepatikana leo, kama Mungu angekuwa anakata tamaa. Unajua kwa nini nakueleza hivi? Mpango wa Mungu ilikuwa wanadamu wote waishi katika paradiso, waishi katika sehemu nzuri. Katika kitabu kile cha Mwanzo Mungu anasema tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Akawaweka bustanini, akawaandalia maisha waishi vizuri. Lakini akamwambia usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, utakapokula utakufa hakika. Lakini mwanadamu alikula. Baada ya kula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu si angemuua tu yule afu angeumba watu wengine, angesema mimi nataka niumbe mtu mwingine. Lakini hapana, Mungu kwa sababu alishamuumba yule, na ndoto zake Mungu au lengo lake kubwa Mungu lilikuwa ni kwamba huyu mtu ambaye nimemuumba aishi katika maisha ya paradise, aishi maisha mazuri, awe mtakatifu. Kwa bado Mungu alikuwa anamwazia mema, pamoja na kwamba alimtimua bustanini. Ndio maana unakumbuka sasa katika uzao wake Yesu ameharibika. Uzao wake ule Mungu akajitahidi kuukusanya. Baada ya kuukusanya, anataka sasa ule uzao wa Adamu uwe mtakatifu, uwe mtaua, alafu wapate kizazi kitakatifu ambacho alikuwa amekilenga tangu alipomuumba Adamu. Lakini katika hicho kizazi cha Adamu wenyewe wakauana watoto wake wawili wale, mmoja akamuua mwingine. Baada ya kumuua mwingine, basi hakukawa tena, hakuna tena kizazi ambacho Mungu anaweza akaipata ile hali ya utakatifu. Lakini Mungu hakukata tamaa, ikabidi amtumie mtu anaitwa Seti. Seti alikuwa ni mtoto wa Adamu. Akamtumia Seti, akaanzisha ukoo kupitia Seti, alafu ule ukoo ukawa ni mtakatifu, akawaita wana wa Mungu. Kwa hiyo ukawa ni ukoo ambao ni mtakatifu. Hapo Mungu akaona hawa ndio watakaolitimiza lengo langu, hawa watakatifu. Lakini hao hao ambao Mungu anaona hawa wanaenda kulitimiza lile lengo la mimi kumuumba mwanadamu la utakatifu, hao hao katika kitabu cha Mwanzo 6 Biblia inasema wakajichanganya. Walipokuja kujichanganya, wakaijaza dunia dhuluma. Dunia nzima ikajaa dhuluma, ikajaa laana, ikajaa matendo ya uasherati, ikajaa vitu vya ajabu, kiasi cha kwamba Mungu akajuta. Akasema ninajuta kumuumba mwanadamu. Ukisoma Mwanzo 6 anasema ninajuta kumuumba mwanadamu, na nafsi yangu haitashindana na mwanadamu, nafsi yangu. Kwa Mungu akaamua kuufuta ule ulimwengu wote. Akaamua sasa huu ulimwengu, kwa sababu hakuna kile kitu nilichokitaka, akaufuta kwa maji, akamwacha familia ya Nuhu tu, Nuhu na familia yake ndio waliosalimika. Alafu baada ya kumwacha Nuhu, Mungu akasemaje? Akasema sasa nataka nianzishe kizazi kitakatifu, zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia. Kwa hiyo sasa akaamini atapata kizazi kitakatifu kupitia nani? Kupitia Nuhu. Lakini balaa likaanza jipya baada tu ya watu kutoka kwenye gharika, wakaanza tena kulaaniana pale pale, huyu kamlani huyu, huyu kafanya huyu, kafanya hivi, watu wakaanza pale, laana ikaanza tena kuingia. Kwa Mungu bado akawa anauangalia ule ulimwengu akiwa anatafuta namna ambapo kizazi kinaweza kikawa kitakatifu. Baadaye akawaambia watu, tawanyikeni mkaijaze dunia. Tunaona mtu mmoja akatokea anaitwa Nimrod, yeye akasema hamna kutawanyika, tubaki hapa hapa. Wakajenga mnara kwamba hapa tutawanyiki, hamna mtu anayeondoka na tutabaki hapa hapa na tunajenga mnara utafika mpaka mbinguni. Ametokea mwamba tu anasema tunafika, tunajenga mnara mpaka mbinguni ufike. Mungu akaona tayari kizazi hiki kishachafuka tena. Unajua kwa nini yote yalikuwa yanatokea? Kwa sababu gani? Unajua kwa sababu hawa wote wanatokana na Adamu. Kwa sababu Adamu alishakosea, basi kizazi chake chote kitakachotokea hakutakuwa na mtu mkamilifu ambaye anatokana nani? Na Adamu. Umeona? Kwa sasa baada ya hawa watu kuasi, sasa Mungu akaamua kuwatawanya wanadamu katika ulimwengu. Katika Mwanzo 11 akawatawanya. Walikuwa wanaongea lugha moja tu duniani, lakini wakawatengenezea hadi lugha nyingi, kukaanza kukatokea pale mgawanyiko wa jamii, lugha, kabila na utaifa. Watu wakaanza huku, wakaenda huku, wakaenda huku, wakaenda huku, wakaenda huku. Kwa hiyo Mungu tangu pale akaamua kuacha kutembea na dunia nzima. Akaamua sasa nimtafute mtu mmoja ambaye huyo mtu mmoja nitakayempata, kwa huyo nitalianzisha taifa.
Kwa hiyo Mungu akaplani kuanzisha taifa ambao taifa hilo litakuwa takatifu, ambao hilo taifa litatengwa tofauti na mataifa mengine yote. Alafu hilo taifa ndio litakuwa takatifu sasa. Umeona? Kwa hiyo Mungu akamchagua Ibrahim, tena akamwambia Ibrahim, toka katika ndugu zako na jamaa zako na nchi yako uende kwenye nchi nitakayokuagiza. Ibrahim akatoka Uru wa Wakaldayo akasafiri mpaka Kanaani. Huko Ibrahim alikaa ugenini, akamzaa Isaka, akamzaa Yakobo. Kwa Mungu akaamua kuanzia taifa kwa Yakobo, akaanzisha taifa akaliita Israeli. Kwa hiyo hilo taifa la Israeli Mungu sasa akalipeleka Misri utumwani lijifunze. Miaka 400 wako kule utumwani wanajifunza. Baada ya kutoka pale wakamjua Mungu mkubwa wakiwa jangwani. Alafu Mungu akaweka nao agano. Lile ndio tunaita agano la kale, liliwekwa katika jangwa chini ya mlima Sinai. Lile agano likaitwa agano la kale, ambao lilikuwa chini ya Musa, likatengenezewa hadi sanduku la agano kama ishara. Umeona? Sasa Mungu akasema nyinyi ndio mtakuwa taifa langu, kizazi kitakatifu ambacho nilikuwa nimeplani tangu kumuumba kwa mwanadamu, ilicho kizazi niwe nacho na sijawahi kukipata. Hilo taifa ndio litakuwa hivyo. Kwa hiyo taifa la Israeli ndio likawa kile kizazi cha Mungu ambacho alikuwa anakitarajia. Lakini muda ukapita bwana, wakiwa jangwani hapo hapo, hata hawajaingia ile nchi yao, yakaanza mabalaa mapya. Mara ho tunataka kurudi Misri, mara ho Musa, mara ho Musa, pakaenda pakarudi, pakaenda pakarudi, mpaka mwisho wa siku Mungu akasemaje? Sasa nyinyi hapa kwa sababu hamniamini, naua wote, nawaua wote. Tena alimwambia Musa, hiki kizazi nakifuta chote, nataka wewe Musa nikufanye kuwa kile kizazi ambacho mimi nilikiplani. Musa, wewe ndio utakuwa kizazi changu na uzao wako. Musa akasema, kama unataka kuwaua wao wote, anza na mimi, niue na mimi, mimi sikubali waue ndugu zangu, alafu mimi unifanye niwe hicho kizazi. Kwa hiyo Musa akagoma, akasema ni mimi uniinue alafu watu waue, sitaki. Umeona? Sawa, Mungu akamsikia Musa na akamheshimu Musa kwa hayo maombi yake kwamba hataki watu wafe. Sawa, lakini hawa watu ni waovu sana. Kwa Mungu alipochoka akaamua kukifuta kizazi chote, akasema sasa hichi kizazi chote nakifuta kilichotoka Misri, kikafutwa chote jangwani, wakabaki watu wawili ambao ni nani? Yoshua na Kalebu. Na wale wengine ambao walizaliwa jangwani, Mungu akasema hawa ndicho kizazi kitakachoirithi nchi na ndilo taifa langu takatifu. Kweli bwana, walikufa wale wengine wote waliotoka Misri jangwani. Waliotoka Misri walioingia Kanaani ni wawili tu. Hao walioingia Kanaani sasa, walipoingia Kanaani si akaanza mabalaa mengine tena. Wakamwovu, wakamwasi Mungu, wakafanya maovu, wakafanya mabalaa mengi sana, kiasi cha kwamba mpaka Mungu ilifika kipindi akaamua kulifuta taifa la Israeli. Makabila 10 yale akayapeleka Ashuru utumwani kule, akayafuta akatoweka, mpaka leo hayajulikani yalipo, ingawaje anaanza kurejea rejea. Lakini hao wengine akawapeleka utumwani miaka 70, akawarudisha, yamkini watapata akili, lakini bado hawa watu ni waovu. Umeona kwa nini ni waovu? Kwa sababu asili ya baba yao ni Adamu. Kwa mtu yoyote anayezaliwa na Adamu hawezi akampendeza Mungu. Ndio maana Biblia inasema wote wameoza, wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, hakuna mwenye haki hata mmoja, hata mmoja. Umeona kwa nini? Kwa sababu tumetokana na nani? Na Adamu. Kwa kile kizazi ambacho Mungu aliplani kiwe kitakatifu ikafeli. Kwa basi inatakiwa Mungu aangamize hiki kizazi alafu apate kizazi kingine, lakini Mungu akaona hapana, sasa ninaanza upya. Ndio maana ninakuletea somo la nguvu ya kuanza upya. Akasema sasa ninaanza upya. Mungu alianzaje upya? Mungu alianzaje upya? Mungu alianza upya baada ya kuja Kristo. Kumbuka Kristo yeye hakutokana na Adamu. Kristo hajatokana na Adamu kwa sababu Kristo hana baba. Umeona? Sisi wengine wote tumetokana na Adamu, lakini yeye hakutoka kwa Adamu. Ndio maana Mungu alimwambia nyoka, uzao wa mwanamke utauponda kichwa uzao wa nyoka. Hasa mwanamke ana uzao? Mwanamke hana uzao, mwanaume ndio mwenye uzao. Hata kibiolojia mwanaume ana X na Y, mwanamke ana Y, sijui something like that, ana kama Y, ana Y. Mwanaume ana X na Y. Kwa hiyo mwanaume ndio mwenye uzao. Ndio maana maandiko yanasema Ibrahim nani, Sara akamzalia Ibrahim Isaka, sijui Rebeka akamzalia Isaka Yakobo na Esau, Lea akamzalia Yakobo wana. Kwa wana ni wa mwanamume, wanatoka kwenye viuno vya mwanaume, ndio mwenye uzao. Alafu Mungu anamwambia nyoka, uzao wa mwanamke, mwanamke ana uzao. Ni kwa maana alikuwa anamtabiri Kristo ambaye hatatokana na uzao wa mwanaume. Mwanaume yupi? Ambaye alifeli Bustani ya Eden. Sasa huyo Kristo anakuja duniani, anakuwa kama Adamu wa pili. Yeye Kristo, jina lingine la Yesu ambao hamujui, jina lingine la Yesu anaitwa Adamu wa pili. Biblia inamtambulisha Yesu kama Adamu wa pili. Huyo Adamu wa pili ana kazi moja tu ya kumzalia Mungu kile kizazi kitakatifu ambacho hicho kizazi Adamu alishindwa kukizaa. Kwa hiyo ndo kazi ya Kristo. Ndio maana anasema Yesu, mtu asiyezaliwa mara ya pili hawezi akailisi mbingu. Kwa maana gani? Lazima mtu azaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa ndani ya Kristo, kuzaliwa na Kristo. Umeona? Sasa kupitia huyo Kristo ndipo Mungu atajipatia kile kizazi kitakatifu ambao kitakuwa kitakatifu kuliko taifa la Israeli. Kitakuwa kitakatifu kuliko vyote, vitu vyote, vizazi vyote. Na kizazi hicho ambacho Kristo alikizaa kinaitwa kanisa. Kanisa ndicho kizazi ambacho kitakatifu kuliko vitu vyote. Na kanisa ndicho kitu ambacho Mungu anakitazama kuliko vitu vyote. Leo kanisa linatazamwa na Mungu kuliko taifa la Israeli. Kanisa lina thamani mbele ya Mungu kuliko Israeli. Unajua watu wengi tunajua kama Israeli ni taifa teule la Mungu, Mungu alilichagua na vitu kama hivyo ni sawa. Na mimi nakubaliana na nyinyi kwamba taifa la Israeli ni taifa teule, lakini si kama kanisa. Kanisa ndilo taifa takatifu, taifa teule. Nasema ninyi ni uzao wa kikuhani, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, kanisa. Kwa hichi ndicho kizazi ambacho Mungu akaamua sasa naanza upya. Ninaanza upya. Nitaanzaje upya? Kwa kumleta Kristo. Kristo alikuja kufidia kazi ambayo Adamu aliharibu. Yaani alikuja kufiksi kazi ambayo Adamu aliharibu. Ile uharibifu wa Adamu na Kristo anakuja kufix kwa kuanza upya. Kwa maana siku zote Mungu alijitahidi kutembea na Ibrahim, akajitahidi kutembea na Isaka, akajitahidi kutembea na Yakobo, lakini bado alikuwa ni wanadamu wenye mapungufu mengi. Sasa atakiwa ampate mtu ambaye hana mapungufu kabisa, atapatikana wapi? Basi ndo akaja Kristo ambaye hana mapungufu, hajawahi tenda dhambi, hana baya. Umeona? Hana baya lolote, hajawahi kosea chochote. Huyo ndiye akamzalia Mungu taifa takatifu. Kwa kanisa ndicho kile kizazi ambacho kilitakiwa kiishi Eden. Kile kizazi ambacho kilitakiwa kiishi Eden. Na hicho kizazi Yesu anasema ya kwamba aniaminiaye mimi hataonja mauti milele, yani hata kufa milele. Umeona? Kumbuka wakati Mungu anamuumba Adamu alitegemea Adamu aishi milele. Umeona, alimuumba mwanadamu ili aishi milele. Sasa kwa sababu Adamu mwenyewe akafeli kuishi milele na kizazi chake kikafeli kuishi milele, Kristo anasema aniaminiaye mimi, mimi nani? Yeye kama Adamu. Sijui unanielewa? Kizazi chake kitaishi milele. Ndio maana mtu ambaye anakufa angali katika Kristo bado yu hai katika Kristo. Watu walioko katika Yesu hawafi, wanapumzika, wanalala. Anayekufa ni yule ambaye hayuko katika Kristo. Kwa hiyo unaona kama Mungu aliweza kuanza upya na matokeo yamekuwa makubwa ambayo tumempata hata Mwakisyala leo anafundisha namna hii kupitia na ule kule kuanza upya kwa Mungu bila kukata tamaa. Kwa nini wewe unakata tamaa katika jambo ambalo Mungu alikupa? Lianzie jambo ambalo kama unajua kabisa hiki kitu Mungu alinipa. Kama ni huduma Mungu alikupa ufanye, unaona haina matunda, usikate tamaa. Anza upya tena. Kama unaona wokovu wako na Mungu unasuasua, mwambie Mungu ninataka nianze upya. Kama biashara yako inasuasua na unaona kabisa hii biashara, haya maono nilipewa na Mungu, basi usiache kuanza, usiache kitu ambacho Mungu alikuwekea ndani mzigo. Fanya, anza na mafanikio yake utayaona. Hilo ndo jambo ambalo nitamani ni share na wewe siku ya leo, na Mungu akubariki sana. Jina langu linaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Namba zetu hizo hapo zinapita kwenye skrini yako hapo. Kama kuna ushauri wowote, unahitaji maombi au una namna ya kutoa sadaka, unatamani utoe sadaka, basi namba zetu ni hizo hapo. Lakini usiache kusubscribe channel hii, share kwa watu wengine, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Asante.